Wizara ya Maji pia tunaahidi na kutekeleza.
Kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya mazingira duniani hapo kesho Juni 5, 2022, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya kwa ushirikiano na jamii ya wananchi waishio katika kata ya Mwakibete jijini hapa wamefanya usafi katika chanzo cha maji cha Nzovwe tu. Baada ya usafi huo, afisa mahusiano wa mamlaka hiyo Bi Neema Stanton alikuwa na haya ya kusema pamoja na wanajamii wenyewe.
Katika kuadhimisha hii siku ya mazingira, ni vema tuweze kushirikiana na wananchi wanaoishi kwenye vyanzo vya maji ili tutoe elimu kwa pamoja namna ya kutunza vyanzo vya maji ili wananchi waweze kuacha kutupa taka kwenye vyanzo vya maji. Tunashukuru viongozi wa maeneo ya Mwakibete pamoja na baadhi ya wananchi ambao waliweza kufika kwa kushirikiana na sisi. Tumeweza kushiriki katika zoezi la kuokota takataka ambazo zimetupwa katika chanzo cha maji. Cha muhimu ambacho napenda kuambia wananchi, chanzo cha maji kama tunavyosema maji ni uhai. Hivyo hata chanzo cha maji ni uhai wetu. Bila chanzo hatuna maji. Hivyo napenda kuhamasisha wananchi waache kutupa taka katika vyanzo vya maji. Hivi vyanzo ndio tunavyovitegemea wote. Karibia eneo zima la Mwakibete, watu wa VETA, LRM, Mwanjelwa wanategemea hiki chanzo. Tukikiharibu, tunaona tukiharibu hatutakuwa na maji.
Kuwa nawashukuru kwa kazi hii. Ni kazi nzito, lakini inahitaji moyo. Na mimi nilikuwa nahitaji hii kazi iwe endelevu kwa sababu hali inavyoonekana sio nzuri sana.
Ya upande wa huku tumejitahidi sana kuzingatia na kuwahimiza na kukilinda upande wa huku. Ila upande wa huku tulikuwa bado, kwa sababu tulijua kuna uongozi wa huku labda na wenyewe wanaenda sawa na sisi, lakini sisi huku tunajitahidi sana kulinda chanzo chetu. Hata ukipita sasa angalau maeneo ya kule kidogo kuko safi kuliko huku. Ila sisi tuwaombe sana sana, kilio kikubwa sisi tungetuwekea sana nani vizuizi kama mabango, senyenge huku kidogo, hali ya usafi ingekuwa nzuri kidogo.
Watu wengine utashangaa wanatoka kule wanatupa saa 11 asubuhi pale. Kuwaona sio rahisi, ndio wanaanza kusema ni sisi hapa tunatupa takataka. Kuna vitu vya kiajabu siwezi kuongea mbele za watu hapa. Mmeviona nyewe wenyewe. Hatuwezi kutupa na akili zangu nianze kutupa takataka. Nilipowaona hapa nikaona hata shughuli zangu niache, nishirikiane na wenzangu.
Kwa sababu ukikuta unachafua mazingira, kwanza ni kosa la jinai, unaweza ukapelekwa mahakamani ukaambiwa ulipe faini si chini ya 500,000 mpaka milioni 5, lakini pia unaweza ukafungwa kuanzia miaka 5 mpaka hadi miaka 10. Kwa hiyo ni kosa la jinai kuchafua vyanzo vya maji na ni kosa la jinai kuingia katika hifadhi ya vyanzo vya maji na kufanya uchafuzi. Tutunze mazingira yetu, maji tunayategemea. Kwa hiyo tukitunza vizuri mazingira yetu tutapata hayo maji ambayo yatatulinda pia.
Kwa upande wake, naibu waziri wa maji Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Mahundi Mbunge amewataka Watanzania kutunza na kulinda vyanzo vya maji. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma kwa niaba ya waziri wa maji Mheshimiwa Jumaa Aweso, Mheshimiwa Mahundi amesema wizara yake ni mdau mkubwa wa mazingira na maji ni rasilimali adhimu ambayo haina mbadala, hivyo inapaswa kutunzwa na kuendelezwa. Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mbeya.